Karibu sana Yanga TV. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, nikualike uweze kusikiliza na kutazama exclusive interview na Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude. Bila shaka kuna mengi unatamani kuyafahamu kutoka kwa Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude, kwa mengi ambayo ameyafanya, lakini kwa kiwango bora alichoonyesha katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns hapa nyumbani na kule Afrika Kusini. Kuna mengi ya kuzungumza hapa, ikiwemo mara baada ya mchezo wa Young Africans alipomkaribisha Mamelodi Sundowns hapa Tanzania, Rais wa Young Africans Engineer Hersi alizungumza na wanahabari na kumtaja Jonas Mkude kama mchezaji bora wa mechi hiyo. Mkude alipokeaje ile? Alipokea vipi taarifa ile? Lakini pale alipoambiwa anacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, yeye kutocheza kwa muda mrefu, habari hii alipokeaje kutoka kwa mwalimu Miguel Angel Gamondi? Sasa haya na mengineyo mengi utayapata kwenye exclusive interview na Jonas Mkude. Mimi ni Alwatan, karibu. Nungunungu, karibu bwana, leo tupo Yanga TV tunapiga story. Karibu sana Yanga TV.
Asante sana kaka.
Mambo fresh.
Under control.
Mara nyingi wanasema mchezaji anayejitambua ambaye yuko matured huwa hazungumzi sana. Hii ni kweli? Kama wewe mara nyingi hatukushuhudia ukiwa unazungumza na wanahabari, sio mtu wa story nyingi, hata ukipost Instagram caption fupi nini, ile inatokana na maturity ama ni lifestyle yako tu?
Hapo maturity inaingia, lakini pia lifestyle yangu. So mtu wa maongezi mengi sana.
Vitendo sana.
So mtu wa maongezi.
Ili mtu tujue sasa huyu yuko matured, tunaona nini na nini kwake.
Hata jinsi ambavyo unavyoongea naye tu unaweza ukajua huyu mtu ni mtu wa design gani. Lifestyle yake ile ambayo anaishi unaweza ukajua ni mtu wa namna gani.
Okay.
Ukimjua mtu mropokaji kwa kumuona tu unaweza ukajua yule ni mtu wa mambo haya, mwingine hivi huyu, unajua tu mtu.
Okay.
Ni hicho ambacho kipo mbele yetu.
Anko, unafurahia sana maisha yako ya mpira. Umepitia nyakati tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi leo tunapozungumza unasherehekea maisha yako ya mpira.
Kabisa. Zaidi ya kusherehekea niseme furaha sana kwangu.
Okay. Yamebadilika kwa namna gani tangu umebadilisha vilabu kutoka kwa mtaani kuja hapa?
Kwenye maisha ya kurudi kwenye maisha ya kimpira ni vile vinavyokuwa tu, kama ni vitu vipo vile vile. Una uzuri pia kusema so kusema kwa ubaya, pia unamshukuru Mungu kwa sababu timu zilizocheza hata ni hizi timu hizi kubwa. Kwa hiyo nadhani na nili zao zinakuwa ni vile vile tu, sema tu hakuna ile cha kusema kwamba kutakuwa kigumu sana, hapana. Kwa hiyo ni lifestyle ambayo uliotoka nayo huko na kuja kukutana nayo huko ni vile vile kutokana na vilabu vyenyewe jinsi vilivyo. Kwa hiyo nafurahia kama vile nilivyokuwa nafurahia mwanzo, lakini pia nafurahia zaidi na zaidi kwa sababu bado nipo kwenye sehemu ambayo pia ni sehemu salama.
Okay. Klabu ya Yanga ni klabu ya aina gani ukiambiwa uelezee kuanzia level ya uongozi mpaka roommate wako?
Ni klabu ambayo inaendeshwa kisasa niseme. Ndio maana nasema uzuri wa klabu hizi kubwa, kuna vitu ambavyo vinakuwa sio different sana, hapana, lakini kutokana na uongozi wake pia ni watu ambao wanatambua uwepo wao, kwa nini wapo sehemu hii. Ni watu ambao wanafanya vitu vyao kwa weledi mkubwa sana. Niseme hivi. Kwa hiyo niseme ni vitu vile vile ambavyo vipo, ni same things ambavyo nilipotoka na hapa nilipofika nimevikuta, lakini kuna changamoto zingine zinakuwepo, hauwezi kukaa na kwanza kuzungumzia hata siku moja kama wewe kweli ni mtu ambaye uko mature. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo ni vile vile tuseme.
Okay.
Kwa hiyo wanaongoza vizuri ni timu yao, wanaipenda timu yao, ni jambo zuri. Na pia kukutana na uongozi wenyewe wa Yanga ni unakutana na kusema ni kijana ambaye tuseme ni kama rais. Rais ni kijana ambaye kwanza sio ni mtu ambaye kwanza ukikaa naye tu unajua kabisa ni mtu wa design gani.
Okay. Una enjoy kukaa naye.
Bila shaka.
Anko, umecheza mechi nyingi hapa Yanga, pia umecheza mechi nyingi, lakini katika maisha ya wachezaji huwa kuna mechi ambazo zinaweka alama pengine katika maisha yao. Mimi binafsi ukiniuliza mechi gani, niseme Mkude alionyesha pakubwa mpaka ikawa habari mitandaoni, ni mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Unakubali hili?
Nakubaliana nalo. Sikuwa kama mtu ana uono wake, lakini unakuta sasa kuna kitu ambacho kilifanyika ambacho kinaleta taswira ya kusema kwamba hata utapokaa maisha yako baadaye ukija umepumzika upo nyumbani kwako itakuwa ipo kumbukumbu ambayo haiwezi kufutika.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwepo. Hizi ni performance zipo zinatokea, lakini kuna kitu ambacho kinakuwepo ni lazima kiwe kumbukumbu ya maisha yako.
Yeah.
Yani maana yake inakuwa ni milele na milele, hakiwezi kufutika. Hivyo.
Tuelezee huu mchezo wa Mamelodi Sundowns. Bila shaka nataka tushare na wana Yanga TV na wananchi. Ulipopata nafasi ya kuzungumza na Mwalimu Gamondi akakwambia kesho ama mchezo wetu ujao dhidi ya Mamelodi, Jonas utalishika dimba lile, utaanza pale kucheza. Habari hiyo ulipokeaje?
Kwa mtu ambaye mwenye uono wa kawaida tuseme, kwa sababu unajua mashabiki jinsi ambavyo walivyo. Shabiki ni mtu ambaye anabadilika muda wote. Na shabiki ni mtu ambaye anakupenda sasa hivi na hapo hapo anaweza akabadilika.
Akabadilika.
Kwenye maisha ya mpira sidhani kama kuna kitu tofauti sana kwa upande wangu. Yaani mimi nisemee hivyo. Kwa sababu mpaka sasa hivi hapa hizi mechi ninazosemea mimi kwamba si ni robo finali, si nishacheza mechi nyingi. Yaani sasa hivi kupiga jumla za mechi ambazo nimecheza za robo finali kusema home and away ni tayari zinafika 8. Kwa na hizi hapa za juzi inakuwa ni mechi 10 home and away.
Okay.
Nazungumzia quarter final Champions League.
Champions League.
Kwa hiyo sikuona ni kitu ambacho kigeni kwangu. Yote kwa yote kutokana na mchezaji mpira anahitaji kupata nafasi. Performance ya mtu inakuja kutokana na nafasi anayopata. Unaweza ukakaa ukasema bwana sasa hivi labda ule kaisha. Au labda unasema sasa leo hii uje ukae kusema bwana mtu kama Nkane labda si huwezi kuona uhitaji wake kutokana na hapati nafasi. Kwa hiyo nafasi ni kitu kwanza kizuri sana kwa mchezaji mpira. Mimi wengi wana doubt, walikuwa na doubt na mimi kutokana na hawakuniona muda mrefu nikiwa nacheza.
Yeah.
Lakini binafsi yangu nikirudi sasa kwenye moyo wangu, mimi kama mimi mwenyewe Jonas, najijua ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kwangu mimi haikuweza kunipa changamoto tu kwamba yeye mwalimu ni lazima pia awe na hofu kutokana hakunipa, hakuwa na uwezo kusema, alikuwa na mtu ambaye anamwamini na mtu huyo kwa wakati ule hayupo. Kutokana na muda ule hayupo. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa ni lazima aweze kuja kunitumia kutokana na nafasi ile ambayo yeye yule ambaye siku zote yupo hajapata hiyo nafasi, yani hayupo anaumwa tuseme. Kwa hiyo mimi binafsi yangu alinieleza, lakini kwangu nilikuwa naona kitu cha kawaida. Kwa sababu najua nikishakutana hivyo vigingi vingi tu. Kwa hiyo haikuweza kunipa ile kusema nianze kukati na hofu ama nini, hapana. Ni mechi ambazo nishacheza, kwa mwisho wa siku nimeona mchezo wa kawaida tu, lakini kwamba kutokana na wale ambao hawakupata nafasi ya kuniona mimi kwa muda mrefu nikicheza, lazima wawe na doubt.
Yeah.
Ni hivyo. Kwa hiyo niliongea naye wiki moja before tuseme. Na akaniambia tu Jonas, kwamba mechi ni lazima utacheza. Nikamwambia sawa, hamna shida. Lakini bado yeye alikuwa ana hofu kutokana na hakunipa nafasi pia muda mrefu. Ni hivyo.
Yeah. Ango, tunakuona ukikaa na Aucho mnazungumza fresh, mnacheka, mnataniana kweli kweli. Zamani tulikuwa tukizoea kusikia story kwa watu wengine kwamba watu wanaocheza namba moja pengine si hawezi kuwa na urafiki huo, wakiwa nao basi watakuwa nao wakinafiki. Tunaona yani combination yenu ni nzuri, na mlipata nafasi pengine ya kuongea hata kabla ya mchezo dhidi ya Mamelodi na Aucho.
Kwanza mimi nisemee tu kwa hapo. Nadhani hizi ni dhana ambazo zilipita tuseme. Mimi sasa nikirudi kwenye moyo wangu najizungumzia mimi kama mimi Jonas. Katika yangu maisha yangu ya mpira mimi sikuwahi kukaa na kwanza kumchukia mtu ambaye anacheza namba moja. Mwisho wa siku tuamini kwamba kuna nani?
Kuna Mungu.
Huyo ndo mtu wa mwisho. Kwa hiyo utafanya kila kitu. Leo hii atataka kukushusha mtu, atataka kusema nini, lakini mwisho wa siku sisi kama binadamu tunasahau kwamba kuna Mungu. Mimi Aucho ni mchezaji ambaye kwanza cha kwanza kabisa namrespect sana kwa sababu ni mchezaji mzuri, hilo la kwanza. And no doubt yani ni mzuri. Nishakutana na Aucho na tushapiga dabi nyingi sana na Aucho kipindi yuko Yanga, mimi nipo Simba. Nishapiga naye dabi ya Aucho yeye kipindi yuko Gor Mahia, mimi nipo Simba. Kwa hiyo ananifahamu vizuri na ndio maana hata mwisho wa siku nisemee tuseme Aucho alipanga kikosi chake cha msimu kama nakumbuka sijui.
Yeah.
Na mimi aliniweka. Hata mimi leo hii uje uniambie kwamba nizungumzie nipange kikosi changu, Aucho lazima awepo.
Okay.
Sizungumzi kwamba kwa sababu alinitaja, nazungumzia kutokana na yeye ni mchezaji mzuri kabisa.
Quality yake.
Yaani no doubt. Kwa hiyo mimi sasa hivi sasa nikae nianze kumwambia eti au nikae nimwambie mabaya Aucho. Au dhana zile ambazo zipo za zamani kwamba eti umloge mtu. Hapana. Kwenye maisha kiuhalisia nikirudi kwenye maisha yangu mimi binafsi haikuwahi kutokea katika maisha yangu ya mpira. Nimfanyie mtu kitu kibaya kwa sababu ile acha. Na napa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maana yake kwanza cha kwanza kabisa tuanze kwanza kwenye timu. Timu inahitaji mafanikio. Katika mafanikio yale mtu ambaye pia ana uwezo wa kusema kuyapeleka mafanikio, kuyafikia yale mafanikio yupo. Kwa hiyo leo hii unapokuja kumdondosha yule, maana yake tayari kwanza unaiharibu timu.
Unaiathiri. Yeah.
Kwa hiyo maana mwisho wa siku kwanza hapo unakuja kwa kuiathiri timu. Kuna Mungu, kuna huyu bosi wetu ambaye yupo. Kwa wakati wake anajua ni mtu gani anamfaa kumchezesha kwa wakati ule, yani kwa muda mwafaka niseme. Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi kukaa, Aucho ni rafiki yangu kabisa. Na tunakaa tunacheka na anacheza siku zote na hajawahi kuona mimi sema nikae nikasirika au nimzungumzie vibaya, hapana. Mtu ambaye tunapeana support, tunazungumza tukiwa mazoezini, tunakaa bwana hivi na tufanye hivi, tufanye hivi. Ni vitu ambavyo muda wote tunavifanya. Kwa hiyo siwezi kuja kukaa kusema eti nikae nianze kuna nini na Aucho. Na haiwezi kutokea, na sio Aucho tu, yoyote nitapokuwepo. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Rais alivyohojiwa mara baada ya mchezo wa Mamelodi wa nyumbani Tanzania, Engineer Hersi Said alizungumza na wanahabari.
Alivyozungumza alikutaja mara nyingi sana na alikutaja kama wewe ndio nyota wa mchezo. Habari ile uliisikia na ulipokea vipi?
Nadhani kwa mcheza mpira yote ni faraja, kwa sababu unapokuwepo uwanjani unapocheza, alafu mwisho wa siku ukafanya kile ambacho watu wanakihitaji. Na ndio maana nasema mashabiki wao ni watu ambao wapo tu kama upepo. Yaani unaona shabiki, tena nizungumzie shabiki wa Kitanzania. Shabiki wa Kitanzania muda wote anabadilika. Yaani sasa ukiwa na akili hiyo haiwezi kukupa shida.
Okay.
Shabiki wa Kitanzania hujui kwanza anataka kila siku ufanye mazuri. Kwa mwisho wa siku kama yeye rais kazungumza kitu kama kile, ni kwangu mimi nakuwa I feel proud kwa sababu nipo kwenye timu kubwa ambayo pia kuna uhitaji ambao vitu ambavyo wanavihitaji, kama vile ilikuwa kwamba dhamira yao kufika kwenye makundi. Kweli Mwenyezi Mungu kasaidia tumefika. Bado pia tumefika mpaka robo finali. Na bado robo finali tulikuwa tuna uwezo wa kuendelea kwa mbele, lakini mwisho wa siku tunasema kuna Mungu. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni furaha sana, lakini mwisho wa siku ni kazi yangu. Tuseme huu ni wajibu mimi nitakiwa niutekeleze.
Yeah.
Kwake rais tuseme kuna kitu ambacho kakiona na yeye ndio mtu ambaye alinitoa huko kunileta hapa. Kwa hiyo kwake ni faraja, napona mimi yeye kunitoa kule kunileta hapa, nilistahili kuwepo. Kwa hiyo bado ni faraja kwamba hata wale walikuwa labda wanambeza imekuwa ni tofauti kwake.
Umewaprove wrong, yeah.
Kwa hiyo ni jambo ambalo kwangu ni faraja kubwa sana.
Wakati kabla ya mechi, sio mechi ya Mamelodi tu, mechi nyingi sana huwa kuna tension, watu wanaandika sana habari, magazeti, pengine mnapigiwa simu ukisikiliza wachambuzi namna wanavyozungumza. Wakati unacheza na Mamelodi, wachambuzi waliandika sana majina ya viungo wa Mamelodi walikuwa wanatajwa, wakiwekwa tena wanaweka kwenye mizani, huyu ukimfanisha na huyu, huyu wa Yanga atakuwa chini. Ile ilikuwa inakuogopesha kwa kiasi ama ulikuwa
Sasa hapo inakuja kwenye mchezo mpira unahitaji hivi. Mchezo wa mpira ni face to face.
Yeah.
Kwa hiyo yale maongezi ni nini, kila kitu kinachofanyika nje. Yaani inakuwa it's not a big deal tuseme hivyo. Nazungumzia sasa mimi kama mimi Jonas. Kwangu mimi mchezo wa mpira ni face to face. Tupo 11, anatumia miguu, anatumia miguu. Kichwa nacho na mimi kichwa. Tumekamilika wote mle ndani. Kwa hiyo tuseme ile, niseme vipi yani labda? Niseme kwenye juhudi ndio itakayomfanya mtu kuonekana bora. Ni kweli wachezaji ni wachezaji ambao tayari kwamba wako tayari kwenye level ambayo yani ukiuhalisia kuzungumzia huwezi kufananisha ni hivyo. Wachezaji ambao wapo kwenye level, niseme kwenye level kubwa sana.
Mpe maji. Maji shike.
Umeona? Wachezaji ambao wapo kwenye level kubwa sana. Lakini pia ndo nazungumzia hapa ni kuna face to face. Yanayozungumzwa nje yanazungumzwa, mwisho wa siku itakuja uwanjani ambapo wewe unakutana na yule ambaye analipa sijui bilioni, analipa sijui shilingi ngapi, wewe unachukua hizi za madafu. Kwa hiyo wewe pale juhudi zako ndizo zitaweza kufanya wewe sasa kutoka hapa kusogea sehemu fulani. Ndio hapo utasikia kesho naanza kuzungumzia bwana yule sijui nini, sijui mtu fulani, sijui mguu tu kutoka wapi kamdhibiti mtu sijui kutoka wapi. Kwa hiyo yote ni nini? Face to face. Ni battle ambayo inakupa pale ndani. Ni hicho tu.
Kwa hapa tunajifunza mchezo wa mpira wa miguu sio kuzungumza pengine historia, mishahara, ni dakika 90. Okay.
Ndani ya uwanja pale. Ndio mchezo wa mpira unahitaji hicho.
Anko, umecheza na Mudathiri muda mrefu, lakini hatukushuhudia mkicheza pamoja Yanga kwa muda mrefu. Mlikuwa na combination nzuri sana.
Kweli.
Siri ni nini ile?
Mwisho wa siku ndio pale pale nasema kwa sababu sikukutana naye kucheza naye labda Yanga, lakini Mudathir bado ni mchezaji ambaye tushakutana naye kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo maana yake ni mchezaji ambaye tupo kwenye mzunguko huu wa mpira. Maana yake mwisho wa siku hatukukutana Yanga, yeye kipindi ambacho yuko Azam, sijui yuko Singida, sio, lakini kukutana naye kwenye timu ya taifa na nimecheza naye pamoja. Kwa hiyo na wote ni Watanzania pia tuseme. Kwa hiyo mwisho wa siku sidhani kama inakuwa ni kwa sababu tayari nishakuwa matured kwenye mpira. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku mtu yote nitakutana naye nitakacheza naye. Kuna vitu tutabidi tuelekezane ili tuweze kuwa kwenye mstari mmoja. Kwa hiyo Mudathir ni mchezaji ambaye kesho tunakutana na ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kwangu mimi haikuweza kunipa tatizo. Maelekezo yetu mimi na yeye tulikubaliana, kimeweza kutokea kitu ambacho ni kizuri kwetu tuseme.
Jonas, kipi kilikupa nguvu kwenye mchezo wetu dhidi ya Mamelodi? Yote miwili, kuanzia nyumbani mpaka ugenini. Ni maneno ya wachambuzi ama ni maelekezo ya mwalimu ama ilikuwa shauku kutoka moyoni kwamba unataka ucheze nusu fainali?
Nizungumzie mchezo wa mpira, nikizungumzia hapo kidogo kwa mimi ninavyoelewa. Mchezaji kuto kupata nafasi kwa muda mrefu, afu inakuja game mbele yako. Na bado pia labda kwenye issue ya contract sijui iko vipi. Ile inaweza kukuharibia maisha yako ya mpira na ile inaweza kukufanya value yako ikapanda.
Nikapanda.
Nafasi upati, afu unakuja kukutana na mechi ambayo watu wengi wanategemea Kuna mtu lazima awepo, alafu yule mtu awepo aliyewaaminisha kuwa lazima awepo na kule anafanya vizuri. Alafu unakuja wewe mtu ambaye ulikuwa upati nafasi na watu wana uhitaji wao na uhitaji na wewe ndio unakuja pale. Ni changamoto sana kwa sababu kwa wakati ule ndio nasema anaweza kaja kukuharibia na kuzungumza, ndio maana alikuwa hapati nafasi. Lakini kwa wakati ule value yako nazungumza kama nilivyosema mwanzo, value yako ikapanda. Kwa mimi binafsi kwamba nishacheza mechi nyingi sana, lakini naelewa kabisa kwamba wakati huu kuna vitu ambavyo wana uhitaji watu, kwamba viongozi, mashabiki, sijui kuna wachambuzi ambao wapo pia ambaye hakuwahi kukaa kuongelea vizuri tuseme yani. Kwa hiyo yule naye anasubiri apate cha kuongea. Kwa hiyo hapo mwisho wa siku inabidi tulize tu akili, umwombe Mwenyezi Mungu akusimamie ili uweze kufanya kile ambacho wewe unakitarajia na matarajio ya wengi ambao hawakuweza kuamini kwamba utaweza kukifanya.
Okay.
Ndicho ndio ambacho kinakuwepo.